Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mi Pastor Myamba. Tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya mfungo wetu leo, ikiwa ni siku ya 18 ya mfungo wa siku 40, na leo tuna prayer point kubwa sana. Tunaenda kumsihi Mungu kwamba mwaka 2022 tuongozwe kwa Roho Mtakatifu. Ni ombi kubwa na ni ombi letu ya kwamba tusienende kwa mazoea ambayo tumekuwa tukiwa nayo, tusienende kwa akili zetu, bali tuongozwe na Roho. Vilio vingi na mateso mengi yametokana na watu kuongozwa kwa akili, watu kuongozwa kwa experience. Kabla haujaingia kwenye madeni, kuna akili yako ilikuongoza, ilikuambia kakope. Lakini kama ni Roho wa Bwana angekupa maelekezo, yamkini asingekuambia ukakope. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hatukuongozwa na Roho. Yamkini uliingia kwenye mahusiano ambayo hayo mahusiano Mungu hakutaka uingie huko, lakini ulikuja kumuuliza Roho Mtakatifu wakati umeshaingia kwenye mahusiano, wakati tayari umeshaanza kuona uharibifu, ndio unamuuliza Mungu, mahusiano yangu yamekaaje? Je, Mungu ni wazo lako ama sio wazo lako? Lakini kama Bwana angeanza na sisi katika kila jambo, kuna mambo mengi sana, karibia yote yangekuwa ni nje ya maumivu, kwa sababu Roho Mtakatifu hutuongoza katika kweli yote. Roho wa Bwana hutufundisha, yeye mafuta yake anatutia nguvu na kutuelekeza katika ile njia sahihi tupasayo kuienenda. Na ndio maana Mungu alisema na Yesu akasema na wale mitume tenashara wake, akaambia, sikiliza, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu, ile ahadi kutoka kwa Baba. Kwa maana mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa maana hamtaweza kuwa mashahidi kabla ya kupokea nguvu, kabla ya kupata maelekezo. Alijua, aliwapa maelekezo ya kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini akawaambia hivi, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Akaanza kueleza. Lakini akasema hivi, msiondoke, japo nimewaagiza, msiondoke mpaka mtakapopata nguvu, mtakapopata maelekezo. Tunasoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, nitaanza kusoma ule mstari wa 4. Maandiko anasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ile ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Tunataka mwaka huu tutembee kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, tuzamishwe kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu, tutembee kwenye maelekezo. Kwenye biashara yako utembee kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu, ndipo utakapoiona faida. Kwenye ndoa yako utembee kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu, ndipo utakapoona amani. Kwenye kazi yako pale ulipoajiliwa ukatembee kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu, ndipo utakapopata kibali. Mahali popote unapoenenda, ambapo na safari, unaenda mkoa, unaenda nje ya nchi, upate maelekezo ya Roho Mtakatifu ili uende salama na urudi salama. Jambo lolote, mradi wowote unaotaka kuanzisha, upate maelekezo ya Roho Mtakatifu ili usiingie hasara. Kwa ni lazima tuongozwe na Roho, tuenende katika Roho. Kwa mwaka huu tunamsihi Roho Mtakatifu. Kama tulitembea kama vipofu miaka iliyopita kwa kutokuenenda katika maelekezo ya Roho Mtakatifu, mwaka huu tunamsihi Roho wa Bwana atupe maelekezo. Hata kwenye jambo unalolipitia, tunamsihi Roho wa Bwana akupe maelekezo. Kwenye changamoto unayoipitia, Roho wa Bwana akupe maelekezo, kwa sababu Roho wa Bwana akiachilia maelekezo, unaondoka hapo ndani ya dakika, kufumba na kufumbua, unapata majibu, kwa sababu Roho wa Bwana ndiyo majibu ya Mungu ndani yetu. Mafuta ya Roho Mtakatifu ndio majibu yetu. Tunatembea kwenye ushindi kwa sababu tumeelekezwa na Roho wa Bwana. Peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi ya kwamba wana wa hawa mitume waliambiwa wasitoke Yerusalemu, waingoje ile ahadi ya Baba ambayo Mungu Yesu mwenyewe aliwaambia kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu, mtajazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Mtafurishwa, mtazamishwa. Kubatizwa ni hali ya kuzamishwa, kwamba wamezamishwa katika kwa maji, kwa Roho Mtakatifu, kupitia ubatizo wa Yohana. Lakini katika nyakati hizi mtazamishwa kwa Roho. Kabla mjaenda kufanya kazi, mtazamishwa kwa Roho. Na ndio maana ule mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Kwa hiyo hakuna ambaye angeweza kati ya wale mitume kufanya jambo lolote, ijapokuwa wa Mungu ameshawachagua, lakini hawajawa anointed, hawajapewa nguvu, hawajapewa mafuta. Ndani yao lazima wazamishwe kwenye mafuta ya Roho Mtakatifu ili wawe mashahidi. Ndipo hapo naona maandiko yanasema akina Paulo walihubiri Injili kwa nguvu sio ya kawaida, wakahubiri hata ikafikia kipindi wakina Petro leso zao ziliwaponya wagonjwa, vivuli vyao viliwaponya wagonjwa, kwa sababu ya yale mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyoachiliwa, yale maongozo ya Roho Mtakatifu yaliyoachiliwa. Angalia jinsi ambavyo mitume walipelekeshwa, kina Petro walipelekeshwa. Angalia vile ambavyo waliingizwa gerezani, hawakukata tamaa. Usidhani ni akili zao, ni mafuta ya Roho Mtakatifu yaliwasaidia wasikate tamaa. Mwaka huu hautakata tamaa, utaongozwa na Roho Mtakatifu, hutakata tamaa. Utapelekeshwa katika nguvu za Roho Mtakatifu, hautakata tamaa. Miguu yako haitachoka, viungo vyako vya mwili havitachoka kuliitia jina la Bwana. Roho yako itakuwa ina muunganiko wa nguvu za Mungu kuliitia jina la Bwana, kwa sababu hutachoka. Unaangalia akina Petro, akina Paulo walipigwa. Maandiko yanaeleza ya kwamba kuna nyakati walishushwa katika mazingira magumu, walishushwa kwenye ukuta. Petro akashushwa, Paulo akashushwa kwenye kikapu, anashushwa chini, lakini bado akishuka kule amekimbia mauti, anaendelea na kazi ile ile iliyomsababishia aingie kwenye mauti. Anaendelea, hachoki, hakati tamaa, harudi nyuma, kwa sababu ndani yake anayo mafuta ya Roho Mtakatifu yanayomuongoza. Nakwambia mwaka huu hautachoka, mwaka huu hautarudi nyuma, kwa ajili ya yale mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayokuwa pamoja na wewe. Na ndio maana Roho Bwana ametupa maelekezo siku ya leo kwamba mfungo wetu wa siku ya leo tuombe kuongozwa na mafuta yake, tuombe kuongozwa na nguvu zake. Tusiongozwe kwa akili zetu, tuongozwe kwa mafuta yake. Nami naenda kuomba sasa kwa ajili ya mfungo wa leo na kumsihi Roho Bwana atuongoze kwenye mafuta, tuongozwe kwenye neema, tuongozwe kwenye maelekezo yake. Hatutaenenda tena kama vipofu, bali tutaenenda kama watu wenye direction, wenye dira, wenye ramani ya wapi tunakoelekea. Na Roho Mtakatifu ndio ramani yetu, atatupa nuru, atatuongoza na kututia nguvu. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku ya 18 ya mfungo wetu. Tunakushukuru Roho Bwana kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu. Umetupa maelekezo ya kwamba tuenende katika maelekezo yako Mfalme, tukafundishwe na mafuta yako Mungu uliye hai, tukakae kwenye mafuta yako Roho Bwana. Tunakusihi Roho Mtakatifu kwa nguvu zako, tutembee kwenye maelekezo yako Mungu uliye hai, kwenye kila jambo tunaloenenda mwaka huu. Tutembee kwenye mafuta yako Roho Bwana, tutembee kwenye maongozo yako Mungu uliye hai. Ukaachilie mafuta mabichi ndani yetu katika biashara zetu, ukaachilie mafuta mabichi ndani yetu katika ajira mahali tumeajiriwa, ukaachilie mafuta mabichi ndani yetu katika kazi za mikono yetu, ukaachilie mafuta mabichi, miongozo yako katika ndoa zetu, katika uchumba wetu. E Mungu uliye hai, ninaomba rehema na neema zako kwa ajili ya mtoto wako huyu mahali anapopitia changamoto, yamkini amekosa maelekezo yako, na ndio maana changamoto yake imekuwa kubwa, mlima wake umekuwa mkubwa. Lakini we Mungu uliye hai, tunaomba neema yako, ukaachilie mafuta mabichi ndani yetu, ukatuongoze, muongoze mtoto wako huyu katika kila changamoto anayoipitia, mafuta yako yakamuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, ninatamka kuongozwa kwa mafuta yako ya Roho Mtakatifu ndani yako. Ninatamka kuongozwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Ninatamka kuongozwa kwa neema ya mafuta ya Roho Mtakatifu katika kila jambo unalolifanya. Natamka maongozo ya Roho Mtakatifu na mafuta yake kwa kila project utakayoanzisha mwaka huu.
Ninaomba rehema na neema zikakufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka akili yako, ufahamu wako ukaongozwe na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, shauku yako, kiu yako ikawe ni kutembea kwenye maelekezo ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, kwa maana Mungu aliye hai unaenda kuachilia neema katika uchumba mtoto wako huyu ambao amekaa kwa muda mrefu, haelewi anachofanya, haelewi kama ni mtu sahihi, anaenda tu. Mungu aliye hai, ninaomba mafuta yako sasa yakamuongoze katika uchumba wa ndugu huyu, wa binti huyu, wa kijana huyu, ukamuongoze katika uchumba wake, hatimaye akaifikia hatima ya ndoa. Roho Bwana, ninaomba wewe Mungu aliye hai, kwa kijana huyu, kwa binti huyu ambaye hana mchumba, ukalete mtu aliye sahihi, maongozo yako ya mtu aliye sahihi. Roho Bwana, ninaomba mafuta yako yakamiminike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba maongozo yako Roho Bwana kwenye ndoa hii iliyokosa amani, iliyokosa radha, ndoa yenye mateso, ninaomba Roho Bwana ukaachilie maongozo yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba maongozo yako Roho Bwana kwa ndugu huyu ambaye ameanzisha project, ana miradi yake, ana biashara yake ambayo haijaonyesha kama kukua wala haijaonyesha ongezeko. Roho Bwana, ninaomba neema yako. Roho Bwana, ninaomba maongozo yako, ukaiongoze biashara yake ikapate nuru mpya kutoka kwako, e Mungu aliye hai, ikapate kibali tena, ikapate neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa vile unavyoenda kuiongoza biashara hii. Asante kwa jinsi unavyoenda kumpa mtoto wako huyu maelekezo ya mahali alipo, anapofanya kazi, anapofanya biashara, mahali alipoajiliwa, ukampe maelekezo Roho Bwana, hata katika kazi yake ukampe maelekezo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mtoto wako akatembea kwenye maelekezo katika kazi anayoifanya, ili akatembea kwenye kibali mahali hapo anapofanya kazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima ni vyako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako na utasema kwamba hii sadaka ni kwa ajili ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni sadaka ambayo mafuta yakakuongoze. Hii ni sadaka unayoiachilia kwa ajili ya kuongozwa na mafuta kwenye kona ambayo unatamani Mungu akuongoze, lakini pia kwenye maisha yako yote. Ninaomba sadaka unayoiachilia uwe umeipeleka kwa moyo wote ya kwamba Bwana aiongoze safari ya mwaka huu, alafu ikatengeneze safari ya mwaka ujao, kwamba Bwana akawe kiongozi. Usitembee kwenye akili yako tena. Ulitembea kwenye akili yako ukafeli, ukatembea kwenye akili yako ukaishia kuwa disappointed, ukaishia kukatishwa tamaa. Lakini huu ni wakati wa kuongozwa na mafuta, ni wakati wa kuongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Atuongoze katika njia tupasayo kuienenda, ili tukatembee kwenye maisha ya ushindi. Mungu wangu akubariki. Unapoiachilia sadaka yako, unaweza ukaachilia kwa ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye namba uliyozoea, yamkini ikawa ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.